Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Vumbua TV, wanakuambia mambo sio mambo, mambo ni moto, mambo ni fire. Baada ya Simba kutangaza Wabrazili wake watatu kwamba imeshawachukua na kuweza kuwatumia katika msimu huu unaokuja, yani wa 2019 2020 na mechi zote za kimataifa ambazo. Naam, Wabrazili hao ambao Simba imekuwa inaibuka na kujivunia kwamba sasa imepata Wabrazili kwa ajili ya kuitumikia katika kikosi chao na mechi za kimataifa na kuwafanya wapinzani wao wa jadi wasilale kwamba wao ni wa kimataifa zaidi Simba, na inaposadikika ni kwamba Wabrazili hao kiukweli hawana hata rekodi zao hazijulikani kwamba wana uwezo kweli wa kucheza mpira, kwamba wanasema Wabrazili wangekuwa na viwango wengi wakicheza nje ya nchi. Lakini sasa hiyo 9-10 Yanga wameamua kujibu mapigo, na wao walipoamua wameenda katika Naam, Yanga wameamua kujibu mapigo na kwa sasa hivi wamejibu mapigo kiume zaidi, kwani wameamua kuvuka ng'ambo ya bahari ya Atlantiki na kuweza kuchukua miongoni mwa wachezaji ambao ni wakali na ambao rekodi zao kabisa zinajulikana, na wameenda siku ingine, wameenda katika nchi ya Argentina katika klabu kongwe ya nchi hiyo ambao tunakumbuka msimu fulani ilicheza mechi yake na wapinzani wao wa jadi katika uwanja wa Santiago Bernabeu, na Yanga wameamua kuvunja kibubu, kwani wamechukua striker mshambuliaji hatari ambaye kiukweli ana makali ya kutosha na rekodi zake zinajulikana katika timu ya River Plate. Kama unajua kuna klabu moja kubwa sana kama ilivyo Tanzania Simba na Yanga, kule kuna naam, striker huyo anayeitwa Rafael Santos Borre. Naam, striker huyo ni mchezaji ambaye amezaliwa mwaka 1995, yani akiwa ni kijana mdogo kabisa katika klabu yake ya River Plate ambaye ana urefu wa futi 1.74, na kama unavyojua klabu hiyo aliyochezea ambayo inajulikana kabisa, kama unataka kujua rekodi zake angalia River Plate ina uwanja ambao unaitwa Estadio Monumento Antonio Vespucio Liberti, ambao nickname ya River Plate inaitwa Los Millionaire, yani kwa Kireno.